Kwa hiyo niwaombe wanahabari tumsikilize sasa mwenyekiti wetu Bwana Boniface Lihamwike atuelezee utaratibu. Maana mimi mwenyewe hapa nilipo sijui hata uchaguzi wenyewe lini. Kama nilivyowaambia ni kamati huru, kwa hiyo atatueleza na kupitia kwenu mtawataarifu wanachama wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Karibu sana Mheshimiwa Boniface.
Asante, asante sana. Kimsingi tumewaita hapa wanahabari kwa kuwa tunaamini nyie ni kiungo muhimu sana kati yetu sisi na wanachama wa Simba, wapenzi na mashabiki. Tunaamini kwamba tutakayokwenda kuyazungumza hapa yatafika kiusahihi na kwa wakati. Niseme nawakaribisha sana, lakini baada ya kusema hayo sidhani kwamba kama nataka kuzungumza mambo mengi sana. Niseme kwamba kama kamati, kwa niaba ya kamati, tunaishukuru bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba kwa kutuamini na kutuchagua kuweza kuwavusha katika swala hili muhimu sana na zito. Kama nilivyoeleza awali kwamba neno letu la leo kubwa ni kuwaeleza kwa nini tuko hapa, ni kuwatangazia ama kuutangazia umma kuanza kwa mchakato wa uchaguzi wa Simba Sport Club. Tarehe tunayotegemea kuwa na uchaguzi itakuwa tarehe 3 ya mwezi wa 11. Kamati ilivyokaa kwenye vikao vyake imeona kwamba hiyo ndio tarehe ambayo uchaguzi utafanyika, na inshallah kama mambo yote yatakwenda kama yalivyopangwa, siku hiyo viongozi wote watatangazwa pia. Hayo yote yanafanyika kwa mujibu wa sheria na kanuni mbalimbali. Uchaguzi huu tunategemea uwe huru na wa haki. Tutatumia katiba ya Simba na tutatumia kanuni za uchaguzi za TFF. Katiba ya Simba inaruhusu kutumika kwa kanuni za uchaguzi za TFF kwa kuwa mpaka sasa Simba haina kanuni za uchaguzi, lakini mchakato unafanyika, lakini katiba inaruhusu kutumia za TFF. Kwa hiyo msije mkashangaa baadaye tutakapokuwa tunazitumia. Hivyo kwa mujibu wa ibara ya 27 ya katiba ya Simba Sport Club imeeleza nafasi ambazo zitakwenda kugombaniwa, zitakwenda kushindaniwa kwenye uchaguzi huu. Kimsingi nafasi hizo zitakuwa 6. Kuna nafasi 8 lakini zinazoingia kwenye uchaguzi ni 6. Moja kati ya nafasi hiyo, mjumbe mmoja atachaguliwa kama mwenyekiti, na ni lazima awe na taaluma kiwango cha chini cha elimu angalau ya shahada ya kwanza au sifa inayolingana na hapo kutoka chuo kikuu kinachotambulika na taasisi ya vyuo vikuu Tanzania TCU. Mjumbe mwingine mmoja lazima awe na taaluma ya kiwango cha chini cha elimu angalau shahada ya kwanza. Kwa ukiondoa mwenyekiti, kutakuwa na mjumbe mwingine pia naye kiwango cha taaluma kinatakiwa kuwa shahada ya kwanza ama equivalent. Tukiacha nafasi hiyo, pia kutakuwa na nafasi nyingine 4 za wajumbe wengine. Hao kanuni imeelekeza kwamba kwa kiwango cha chini cha elimu itakuwa ni kidato cha 4, form 4. Hii inamaanisha kwamba hata mtu ambaye mwenye kiwango cha zaidi ya elimu sio kwamba anazuiwa, hiyo itakuwa ni minimum qualification kwa hizo nafasi 4. Lakini kati yao mmojawapo, angalau mmojawapo awe mwanamke. Maana yake wanawake wanaweza wakawa zaidi ya mmoja. Kwa angalau mmojawapo awe mwanamke.